George Natembeya. Na nataka kuchukua nafasi hii kushukuru watu wangu wa Bungoma kwa kuchoma hiyo chama inajiita Ford Kenya. Hiyo chama ni chama ambaye baba na mama walikufa kitambo, ni mizimu peke yake inatembeanga. Hiyo mizimu tumeweza kuchoma, hiyo mizimu imepotea. Sasa ni Yesu Kristo anatawala Bungoma. Mizimu ilikuwa imetuhangaisha kwa muda mrefu. Sasa saa hii Joshua ambaye anaitwa George Natembeya anatembea Kakamega, anatembea Vihiga, anatembea Busia, anatembea Bungoma, anatembea Trans Nzoia. Na hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka. Kuna watu wametuchezea kwa muda mrefu, wamesimama hapa kwa bunge ati wanasema ati watatembea na Waluya.
Wang'ni
Mimi nataka kuambia watu wa maji, mtukome my friend.
Bwana, joma nodhi manodwa dong. Bwana nodwa cham.
Sisi mahali George Natembeya atasema, sisi ndio mahali, hapo ni mahali tutaenda.
Ma nodhi.
Hata kama ni shimo tutaingia kwa hiyo shimo.
Ah,
Sisi Waluya tutakuwa wa kabila lini?
sema wewe.
wewe wacha mambo.
Sababu ukiangalia jamii ya Wakikuyu wanafuata Rigathi Gachagua.
Ngani siasa ngani siasa kabila ni
Jamii ya Wajaluo wamekuwa wakipigia Raila Odinga kura.
Wacha siasa ya ukabila bwana.
Jamii ya Wakisii, ukijaribu kwenda Kisii umkatae Matiang'i, aku utatoka na mshale huko. Mimi naomba jamii yangu ya Waluya, mtu yoyote atasimama kule Western, ikuwe Vihiga, ikuwe Bungoma, ikuwe Trans Nzoia, ikuwe Kakamega, huyo mtu akisema Natembeya, hapana, huyo mtu atoke Siaga, hapana, wacha yeye. Sisi tunataka kukua sisi pia. Hii maneno ya kutuambia Waluya wa democracy, democracy my foot. Tunataka Waluya pia sisi tukue wa kabila kidogo, ndio watu watuheshimu.
Ngani siasa neno kukonya.
Wewe kama wewe unasikia uchungu, sikia uchungu. Si umekuwa ukipigia babako kura.
Bana, piga siasa yako, wacha kupiga
Siasa ukabila haitakusaidia
Mimi nataka kusema hivi, jamii yangu ya Mulembe, vile tunaongea na nyinyi hivi,
siasa. Abiro lal kode an bwana.
Ngani kwa siasa marach.
kuna watu wamekuwa wanakula kwa meza kwa kura ya Waluya. Saa hii wako wanakula bofulo kwa kura zetu.
Kwani we Wycliffe anafanya nini huko?
Tunataka 2027 George Natembeya akae kwa hiyo meza abagain kura ya watu ya Waluya peke yake. Hiyo ndio bofulo tunahitaji Natembeya. Hiyo ndio bofulo tunataka.
Ite siasa ngani?
Hatutaki mtu tena kukuja kuchukua Waluya ati anasema mimi ni mtoto anabongo mumia, anachukua kura yetu anapeleka maendeleo kwao. Hatutakubali hiyo mchezo raundi.
Weka maendeleo gani?
Sisi kama jamii ya Western tumenyanyaswa ya kutosha. Watoto wetu wanapigwa marisasi wakifanya kazi ya watchman. Natembeya, hiyo ni kazi ambayo tumekupea. Hakikisha 2027 hakuna Mluya anapigwa risasi sababu ya watchman. Mtoto wetu Wanyonyi alikuwa amefanya makosa gani? Kwa kazi amevaa uniform, ako kwa kazi yake wanapiga yeye risasi sababu alikuwa Mluya. Mimi nataka kuambia George Natembeya, hatutakubali tena sisi kama jamii ya Western tunafanya watchman tukipigwa marisasi huku.
Kwa John Natembeya mabiro tieko watchman.
Sisi tunataka uhakikishe hakuna Mluya tena 2027 anapatikana na rungu. Sisi Waluya tunachunga bank na hatuna account, hatuna share ndani, hatutakubali hiyo mchezo. Na mimi nataka kuona wale watu wanafikiria eti Waluya ni watu wa kuchezewa kati wa mingi. My friend, mtakoma. Mtakoma. Sasa ninasikia mwingine anaitwa Faruk amekatalia kule Western. Mwingine anaitwa William Ruto amekatalia kule Western. Mwingine anaitwa Raila Odinga anajifanyanga ati yeye ndiye alizaliwa huko, ati yeye ni mjukuu wa 55. Bwana wewe, koma Waluya kabisa wewe mzee. Sisi Waluya tumefanya watchman kwa hii muda yote kutoka 202 sababu ya huyo mzee.
Kwa Raila ni hapa
Tungekuwa Wamalu angekuwa hakuna Mluya angekuwa anafanya watchman. Watoto wetu Waluya wote, mimi nawasihi kule Kisii, Wakisii wameamua ukikataa Matiang'i unapewa viboko. Yoyote atakataa George Natembeya kule Western na ni Mluya, nyorosha yeye, hapana wacha.
Western ni Mudavadi bwana.
Hatutakubali jamii yetu kuchezewa catwalk.
Mala sendikho kumwinya we sayi tawe.
Ah ah.
Omwana wefwe Wanyonyi bamupile lisasi khubela akholanga buwochimani. Omunyolo sakhola buwochimani ta, Omukikuyu sakhola buwochimani ta, Omukisi sakhola buwochimani ta. Yani Wele kabola ali fwefwe khukhola sa buwochimani. Bana befwe khutile mala khutikie Natembeya bulayi. Oyu no mwana wefwe Joshua ambaye amepewa amri na Mwenyezi Mungu kutupeleka Kanani. Na mimi najua niko 100% George Natembeya atafika Kanani. Na mimi maneno ya kufanya hii maneno ya jua kali, ninajua pale nikifika pale State House nitakuwa nauliza, wewe umeweka appointment ama unataka kuona mkubwa hivyo? Kwanza enda ufanye appointment ndio ukuje. Hiyo ndio raha ya kuwa ndani ya serikali.
Naota bwana.
So naambia Waluhya wetu msijali, Kanani ni real na George Natembeya atatupeleka Kanani.
Deno
Asanteni sana na Mungu awabariki.
unapiga siasa mbaya bwana.
Wewe enda Murkomen.
Siasa ya mtoto wetu. Bantu unataka kuongea Deno aje?
Acha niangalie.
Wacha we ngoja.
Sinibadilishe betri.
Mimi nimewatoa huko.
Sinibadilishe betri.
Nilikuwa nataka kuaddress hii maneno.
Bwana Murkomen anaongea vibaya bwana.
Ah, ile ni umbwa takataka shetani huyo. Huyo ni agent wa shetani, anatafuta damu.
Deno Murkomen itaku.
Hai.